Bana, asante sana kwako ambao umetune muda huu unaifuatilia ENEWZ ya EastAfricaTV. Mimi naitwa Sam Misago. Of course, asante sana kwao Coca-Cola na mashavu ambao anatupa kwenye ENEWZ muda kama huu, Monday to Friday. We keep on rocking, we keep on balling and we keep on hyping, na tunakuwa on top of the world every day, every day na Coca-Cola. Country Boy, Country Wizzy kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. Tulimuona kwenye B-Ball Kings, alikuwepo na baby mama Kajala. Of course, inaweza kawa sio mara ya kwanza unamsikia Kajala kwenye skendo ya kuwa na mahusiano na msanii mdogo mdogo wa muziki wa Bongo Flava Tanzania. Ishai kusemekana kwamba alikuwa na mahusiano na Quick Rocka, ishai kusemekana kwamba alikuwa na mahusiano na Msami Baby. This time watu wanazungumza kuhusiana na Kajala na Country Boy ambaye ana bonge moja la ngoma kwa sasa inaitwa Turn Up. Umeona bana? So tumezungumza na Country Wizzy, Country Boy, na amefunguka zaidi juu ya mahusiano yake na Kajala.
Kwanza na support sana muziki wangu since way back, tangu 2010, na yeye ndo mtu wa kwanza mimi kunipeleka studio. Yeye ndo mtu wa kwanza alilipia ngoma yangu ya kwanza kabisa kwa Lamar pale. Inaitwa You Are The One. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana support movements zangu. Umeelewa bwana, ni mtu wa karibu sana, anapenda ninachokifanya na anaelewa maumivu yangu ya muziki nilopitia, umeelewa bwana. Kwa hiyo ni mtu wangu wa karibu sana, ni kama mama vile. Mimi namuita sana mama, yani ni kama mama yangu, umeelewa bwana. Kwa hiyo it's like that, man.
Kina mama wanalea siku hizi lakini.
Yeah, wanalea vizuri na wanatupenda watoto wao vizuri kabisa. Kwa hiyo malezi ni mazuri, kama vile nadekezwa kidogo. Yeah, man.
Okay, na stori zako kuhusishwa kimapenzi na huyu mamako design hazijaanza leo hizi. Design round hii umeona utaonesha sare mapenzi ya dhati kabisa kwenye basketball, sio?
Mapenzi gani? Mapenzi ya kama mama au mapenzi gani? Sababu mapenzi ya mama ndio hayo ambayo anaonyesha tangu siku ya kwanza mpaka leo. Kwa hiyo na sio hapo tu, anaonyesha mapenzi mengi sana, umeelewa bwana, kwa sababu ni mama yangu na mimi ni mtoto wake. Kwa hiyo yeah.
Na pamekuwa na kawaida ya wasanii wa Bongo Movie wakitafsiriwa kwamba wasanii wa Bongo Flava wanapokuja kupata mafanikio, hata Nay wa Mitego alishia kuzungumzaga ili kwamba wanatokeaga akina namna gani wanataka kuwanyonya hivi vijana. Turn Up inafanya vizuri sasa hivi. Watu wamepata sura kuona kwamba Kajala kaona Turn Up inafanya vizuri, ngoja akunyakue, sio?
Hapana, mimi Kajala ni mama yangu way back hata kabla ya Turn Up. Ndio maana nakwambia yeye ndio mtu wa kwanza mimi kunilipia video. Kwa hiyo kusema eti Turn Up inafanya vizuri, no, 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 mimi sikubaliani na hiyo. Yupo nyuma yangu tangu way back, kila show zangu lazima ajage kuhost. Umeelewa bwana, ni mtu ambaye nikifeli sehemu moja au mbili, yeye ndo anakuja na support katika vitu kibao. Most of my videos, kama video nimetoka mbali, aligharamia yeye kila kitu, umeelewa bwana. Kwa hiyo ni mtu ambaye sio leo tu kwenye Turn Up, ni mtu ambaye anasupport tangu way back.
Sasa toka umeonekana kwenye B-Ball King, unadhani maswali gani yamekuja hapo?
Maswali kama yako. Umeona bwana, maswali kama haya ya positions za watu ambazo wanaziona kwa picha labda huku. Unajua mtu kumjaji mtu ni rahisi sana.